Na kadio kwa Kipare ni kandizi kadogo. Sasa ndio maana tumempeleka pale, kwa sababu ni lazima tupeleke watu ambao tunaamini wako committed. Kwa hiyo waziri yuko pale, wewe ukafanye kazi. Mheshimiwa Abbas, Dr. Abbas amefanya kazi nzuri kama msemaji wa serikali. Hakuchoka. Aliisemea vizuri serikali. Alifuata miongozo mizuri ya Dr. Mwakyembe na viongozi wengine katika wizara hiyo. Tungependa aendelee tu kuwa msemaji wa serikali, lakini mahali mtu anapotakiwa kupata promotion usimnyime promotion, kwa sababu ni motivating agent. Ndio maana tumemteua awe katibu mkuu wa wizara hiyo, na kwa sasa hivi ataendelea pia kuendelea kuwa msemaji wa serikali mpaka tutakapopata mwingine, na atakuwa anasema sasa akiwa mkubwa zaidi. Huyu Makondo alikuwa kamishna wa wizara ya ardhi. Pale alikuwa hapendwi sana, na hili nalisema kwa uwazi sana. Hawakumpenda kwa sababu ya misimamo yake. Ukimwona ni mdogo mdogo, lakini ana watoto wamemaliza chuo kikuu. Hawakumpenda sana kwa sababu ya misimamo yake. Nafikiri mama yake ni Muhehe. Na kwa sababu hiyo nikasema huyu huyu ambaye hawampendi ndiye anabaki pale pale, ili wale wanao ambao hawampendi waumie vizuri sana. Na nilikuwa nakuja saa nyingine naambiwa huyu bana hafai fai huyu. Ukienda kuchungulia kule unakuta ndiye anafaa zaidi. Unasema huyu mbona wanamsema hafai? Wamejitahidi pia kumwandikia kwenye message kumchafua, lakini bado alisimama. Na walitaka pia kumchonganisha na mme wake. Nampongeza mme wake, aliendelea kusimama imara. Ndio maana nimeamua nimpe hapo hapo Wizara ya Ardhi, na ina madudu mengi. Huyu, ngoja nifikirie jina lake, Mashauri. Huyu amefanya kazi PCCB. Alikuwa kwenye research na investigation. Qualification yake ana degree mbili nafikiri za agriculture. Investigation kule amefanya vizuri kweli PCCB. Akateuliwa akawa dedi Kishapu nafikiri. Tumeona atakwenda kusaidia kuwa rasi kule Ruvuma, wakasaidiane na Mdeme katika kupambana na changamoto zilizoko kule, lakini pia kuendeleza sekta ya kilimo, kwa sababu yeye masters yake amesomea mambo ya kilimo. Huyu Tutuba amefanya kazi Wizara ya Fedha. Kule TRA miaka ya nyuma walipokuwa wakichukua hela wanaziweka kwenye fixed deposit account, Tutuba ndiye alizitutuba vizuri kwa kusimamia kwa nguvu zote kwa maslahi ya taifa. Tukafikiri tukimpeleka Mwanza, na ninajua hana matumaini ya kwenda kugombea ubunge kule kwao Kigoma, atakwenda kutusaidia kufanya kazi za hapo, kwa sababu yuko firm, hataki hela ya serikali iliwe. Ndugu Omari yeye amefanya kazi SADC.
Baadaye Wizara ya Fedha. Baadaye akaenda kuwa assistant RAS Njombe. Amefanya kazi serikalini muda mrefu, nafikiri una miaka 55. Ni Mchaga ambaye anazuia watu kuiba hela. Ndio maana tukaamua tumpe hii nafasi akafanye kama rasi kwenye mkoa wa Tanga. Huyu Masanja katika timu ya kwanza tuliyoituma Ethiopia kwenda kushughulikia mradi wa Stiegler's Gorge, yeye ndiyo timu yake. Yeye amesomea katika masuala ya mabwawa na umeme. Timu yeye ameiongoza ya wataalamu mainjinia katika discussion ya kwanza. Wakaja wa Ethiopia, wakaja wakatupa mbinu zote. Amezungumza nao mpaka process zote. Ameshughulika mradi mpaka kutangazwa tenda na mainjinia wenzake. Palikuwa na timu ya mainjinia 10 na kitu. Amefanya hivyo mpaka hata kwenda Egypt. Discussion zote kwa upande wa Tanzania zimesimamiwa na huyu. Mpaka leo kuna mradi. Alipostaafu Dr. Semvua aliyekuwa katibu mkuu, wakawa wamemweka akawa na akti pale. Katika kipindi chote hiki tumemwona na akti vizuri, na ndio maana tukaona hii nafasi tumpe awe naibu katibu mkuu, washirikiane na Injinia Zena, waipeleke spidi nzuri Wizara ya Nishati kwa kushirikiana waziri kwa manufaa ya taifa hili. Ndugu Chuma nafikiri naye ni Muhehe na nimekosea? Ni kweli. Wakati akiakti katika position mbalimbali pale mahakamani kama registrar, amekuwa chuma kweli kwa kusimamia sheria. Kwa hiyo katika majina mengi yalivyokuja, na mimi na majina mengine huwa naletewa, jina la Chuma ndio likaimeji, ndio maana nikamteua kuwa registrar wa mahakama ya rufaa, msajili mkuu. Na ndugu Muhina nikamteua kuwa registrar wa mahakama ya rufaa, na Sarwati nikamchukua kuwa msajili wa mahakama kuu. Huyu mama she is very tough. Ni kama yalivyo majina tu ya wakina Sarwati, wakina Saita, Sayu, Aidoma, Aidori. She is very tough, lakini amechukiwa mno pale. Wapo watu wanaomwangalia leo wanatamani nafuu wasingemuona. Nasema uongo, Mheshimiwa Jaji Mkuu? She's tough and firm. Ametishiwa tishiwa, lakini she's doing her best job. Kamteua na ameapishwa na jaji kiongozi kwa mujibu wa sheria na katiba. Brigadier Jenerali Suleiman Mzee.
Ni miongoni mwa mabrigedia wanaochapa kazi sana. Yeye alikuwa ndio mkuu wa komandi ya Pangawe. Aliikuta iko chini, akaisimamia vizuri, akajenga nyumba, akanunua magari kwa kutumia force account. Hakaagi ofisini. Sasa nilipokuwa napata matatizo magereza, namna ya kumtafuta hapatikani mwingine, nikichungulia hivi yanashindikana. Nikasema lakini wote si wao wanafundishwa kozi moja ya mguu pande, mguu sawa, mwili legeza, nyuma geuka. Nikaona goja nimpeleke huyu, kwa sababu nilijua nikiteua wa chini yake wale wa juu watamdharau, na wa juu zaidi anafanya kazi nzuri, lakini amebakiza miezi 4 kustaafu. Anayefuatia naye anafanya kazi nzuri, lakini kaona kwenye kazi hii ya kamishna jenerali hata tusaidia sana. Lakini ni mama mmoja injinia mzuri sana, safi, yuko hapo. Nazungumza ule ukweli kutoka moyoni, kwa sababu sitaki niwe mnafiki. Nikaona ngoja niwapelekee hawa brigedia, kwa sababu haiwezekani nyumba zikitaka kujengwa unaleta watu wa JKT ndio waende wakajenge hizo nyumba, wakati wanawafungwa wanakula tu mule ndani, wakati kazi yao ni kusell labor power kwa kufanya kazi. Hicho kilikuwa kinaniumiza kweli. Wakapewa mradi wa bilioni 9 wa kiwanda cha karanga kule, bado jengo lilikuwa halijaisha na mashine nafikiri zitakuwa zimeshakuja sasa. Lakini nasikia baada ya kuzungumza zile juzi, mnafanya kazi usiku na mchana. That's very good. Kwa hiyo ndio kisa kilichonifanya nimchague huyu Brigadier Jenerali mzee. Ninaomba unisamehe sana CDF kwa sababu sikukuuliza. Sikutaka wewe kukupeleka magereza kwa sababu huku pangebaki tupu. Ndio maana nikachukua huyu Brigadier Jenerali, na baadaye nilipokuuliza ukaridhia, na kushukuru sana. Huyu ndugu Masunga yeye alikuwa magereza, alikuwa nafikiri namba 3 au namba 4. Ukimteua pale pale magereza wakati wako watatu wane wamemtangulia, nilijua atapata shida kama yule aliyeondoka, kwa sababu walimwachia tu, anazunguka kule anaeleza, saa nyingine anafanya mikutano mpaka saa 7 saa 8, wengine wamelala. Hakupata cooperation vizuri, na yeye hakutaka kutumia intelligence yake kujua kama je anasafiri na watu au anasafiri peke yake. Sasa nikaona katika kufanya changes angalau nimpeleke fire. Ni matumaini yangu yaliyofanywa na waliotangulia kule hutayafanya, yakiwepo na yule aliyekuwa mkuu wa administration ambaye naye alitoka magereza, ndugu Simwanza, na najua yuko humu.